Wakuu wa shule zaidi ya 3500 ambao tumehudhuria katika mkutano huu wa wakuu wa shule Tanzania, tumemuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya mbio za uchaguzi wa mwaka 2025. Na hii wakuu wa shule wameamua kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuwekwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa sisi wakuu wa shule kuamua kuchangisha fedha kwa hiari kabisa bila kulazimishwa na mtu yoyote, zaidi ya shilingi milioni 359,900 maalum kabisa kwa ajili ya kumjazia fomu ya kugombea urais mwaka 2025. Sisi kwetu tunasema 2025 mgombea wetu ni mmoja tu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wakuu wa shule wote Tanzania wameliunga mkono. Mama yetu huyu kwa kweli ametenda mengi, na sisi tumeamua kwa dhati tumuunge mkono. Yapo maendeleo mengi ambayo ameyafanya, na mtu akifanya jambo jema lazima mumtie joto, lazima mumsapoti. Tunamwambia Mama Samia wala asikate tamaa, ajipe moyo. Sisi ni jeshi kubwa, walimu Tanzania tupo zaidi ya 300,000, tunamuunga mkono na tunaamini 2025 sio tu kushinda, ni kushinda kwa kishindo kwa kura zaidi ya 85%. Fursa ya kutembelea Tanzania, utaona miundombinu ilivyoboreshwa, angalia majengo ya hospitali, angalia vifaa tiba. Juzi tu magari zaidi ya 184 kwa maana ya elimu sekondari na magari 184 kwa maana ya elimu msingi yamegawiwa Tanzania nzima. Ni mapinduzi ambayo hayajawahi kufanyika. Sasa tuseme nini? Yaani unamtafuta wapi mchawi katika jambo hili? Hauhitaji kumtafuta mchawi, liko wazi mchana kweupe. Tunaona leo magari haya yatasaidia nchi nzima kutembelea shule hizi ili kujua changamoto. Ukienda kwenye maji, nenda kwenye barabara, nenda kwenye mahusiano. Mama Samia huyu ndio ambaye amejenga moyo wa mahusiano makubwa sana wa taifa letu na mataifa mengine nje. Nenda kwenye Royal Tour uone wakuu wa shule walipokuwa hapa Mwanza kuonesha kwamba wanamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, wameenda kisiwa cha Saanane. Kwa walimu wenzangu Tanzania nzima, wakati mwingine kumekuwepo na vidoa vidogo vidogo kwa walimu wachache ambao wanakwenda kuifedhesha tasnia hii ya elimu. Mimi niseme wajibu wa kwanza wa sisi walimu ni malezi kwa watoto. Huo ndio wajibu wa kwanza, pamoja na kwamba tutawafundisha na mambo mengine. Leo kumekuwepo na tatizo la mmomonyoko wa maadili. Wajibu wetu kama walimu, twende tumuunge mkono rais wetu kwa kufundisha kwa moyo maadili ya Kitanzania.